Mfalme, sasa ni muda wa kuwateua maaskari waende kuwatafuta vijana wetu, sawa?
Haina shida, mimi nitatoa askari wawili.
Na mimi nitatoa wawili.
Askari wa himaya wa Chiuta.
Naam mkuu.
Nahitaji askari wawili.
Salamu wenye himaya.
Mfalme, askari wangu hawa nimewatoa kwenye msafara huu.
Nimeshakupoeni. Tena sana. Umefanya vizuri. Na mimi nahitaji askari wawili wa himaya ya mfalme wa Mayuni. Haraka sana muje. Salam. Mtaungana na hawa askari hawa wa mfalme wa Chiuta na kwenda kuwatafuta vijana. Muweze kuwaleta mara moja kwenye kambi, sawa?
Sawa mfalme.
Tena msizembee.
Askari wangu.
Naam mkuu.
Kuweni imara.
Haya mkuu.
Hakikisheni ushirikiano unakuwa mmoja.
Haya mkuu.
Mnaweza mkatawanyika.
Sonasha.
Ndio unaviona. Nini tena umeanza hivyo unaviona?
Yaani tumbo linaniuma.
Shoga yangu. Tumbo.
Hey, linaniuma. Yaani limeanza sasa hivi hapa.
Wewe tena. Basi ngoja nichote haraka haraka tuondoke.
Naona linazidi. Siwezi hata kuondoka.
Unanitisha. Basi sogea hapo, sogea kule hapo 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 kisimani hapo, nyanyuka, njoo tusogee huku.
Subiri kidogo.
Ehe.
Subiri kwanza. Tumbo.
Nyanyuka bwana, hapo sio sehemu nzuri ya kukaa. Tumbo la jamani, kwa mimi nafanyaje?
Tumbo.
Jamani,
Nisaidie.
Hebu pumzika basi hapo, niende nyumbani mara moja.
Siwezi. Sonasha, nisaidie.
Navyona.
Nisaidie.
Navyona. Msaada! Jamani, msaada! Navyona.
Nisaidie.
Navyona. Msaada! Pole.
Vipi, mbona kama hivyo?
Kakaangu, naomba tusaidie.
Ana matatizo gani?
Tulikuwa tunachota maji kwa masumbuliwa na tumbo.
Tumbo?
Naomba tusaidie.
Basi ngoja niangalie hata dawa.
Sawa, nakusubiri. Pole, pole. Pole, subiri sasa hivi utapona.
Dada, shika atafuna. Mpe atafuna. Mate ya meze, majani ateme.
Sawa, tafuna. Tusaidie.
Kunywa na maji, kunywa na maji.
Kunywa maji. Sasa hivi.
Nimeanza kupata nafuu.
Sawa.
Unaweza kunyanyuka?
Unajisikiaje kidogo?
Najisikia nafuu. Asante kwa msaada.
Haya, maana ulinitisha sana.
Asante kwa kunisaidia kakaangu.
Haya, asante. Basi usijali dada yangu.
Haya, nashukuru.
Haya, mimi basi ngoja nifike hivi. Ugua pole.
Kaka, umetusaidia tu lakini hatukutambui. Mwenzetu ni nani natoka kwenye himaya gani?
Mimi nimetoka himaya ya Chiuta, naitwa Majuto. Sijui nyinyi himaya gani?
Sisi tupo kwenye himaya hii ya Mayuni. Mimi naitwa Navyona na huyu ni rafiki yangu anaitwa Sonasha. Basi sawa, karibu. Kumbe upo himaya ya jirani hapa.
Mimi nipo himaya ya jirani.
Haya, karibu tena.
Basi ikawa vyema kutembeleana.
Asante.
Haya.
Asante tena kwa kutusaidia.
Haya.
Beba maji tuondoke.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana.
Hayo tumshukuru yule kaka.
Hakika yule kaka ametusaidia sana.
Basi ndo tumshukuru, tuondoke.
Haya.
Sasa tuwahi nyumbani. Utaweza kubeba kaka?
Nabeba. Sonasha, yule kaka ni mkarimu eh?
Be. Tunashukuru kwa kutusaidia.
Alafu ana upendo.
Ni mkaka wa watu, ni mzuri sana na moyo.
Natamani kumuona siku nyingine tena kwenye himaya yetu.
Usijali, mizali tupo karibu naye, tabahatika kumuona.
Oh, Navyona mtoto wa mfalme wa Mayuni.
Mimi Majuto, mbona leo umekuja kutembelea kwenye ngome yetu?
Nimekuja kutembelea kwenye ngome yenu.
Karibu.
Asante. Huyu ni nani?
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Sonasha.
Oh, Sonasha, jina zuri na mwenyewe mzuri. Kweli kijiji chenu kimebarikiwa sana warembo.
Ni kweli Mungu katubariki. Majuto, nakupenda.
Babako ni mkali sana.
Ni Sonasha, wewe unajua Majuto mimi nampenda. Atapewa adhabu kali, mimi leo itaniuma, lazima nimtoroshe.
Navyona ni hatari hiyo.
Mimi sioni hatari yoyote kwa mtu ninayempenda. Majuto ni lazima atoroke.
Wewe unatorosha vipi?
Hilo niachie mimi.
Wauni toto, mmeliona. Wauni toto, mmeliona.